Novemba 16 mwaka 2022, taarifa kutoka katika uongozi wa Yanga Sports Club umemteua kocha msaidizi Cedric Kaze kuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu za vijana chini ya miaka 17 hadi 20 na timu ya wanawake Yanga Princess, huku akiwa anaendelea na majukumu yake kama kocha msaidizi kwenye timu kubwa. Langu jina Deborah Munisi, niko naye Emmanuel Charles. Tunaona nafasi hii ya Cedric Kaze anachukua nafasi ya Mwinyi Zahera, ambapo tunaona uongozi wa Young Africans unazidi kufanya maboresho zaidi na kuimarisha katika eneo la ufundi. Hili unalizungumziaje?
Anakuwa mkurugenzi wa ufundi wa kusimamia timu za vijana 17, lakini pamoja na under 20 ambazo zinaonekana ni timu ambazo kama ukizitumia vizuri, manake watazalisha vijana wengi ambao watakuwa ni the future, yani wataweza kufanikisha timu kufika mbali hapo baadaye, lakini hata taifa kwa ujumla kuweza kunufaika nao pale ambapo watakuwa wamewapata. Wakati anaingia madarakani ama wakati anapiga kampeni, rais wa klabu ya Yanga kwa sasa Engineer Hersi Said, moja kati ya vipaumbele vyake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba ananyanyua timu za vijana pamoja na timu ya wanawake ya Yanga Princess. Sasa hizi ni hatua ambazo zimeanza kuonekana juu ya kile ambacho alikiahidi. Maana yake sasa anaweka userious katika eneo hili. Ni eneo ambalo kama wataitumia vizuri, maana yake watazalisha vijana wengi, watakuwa msaada na tija kwa Yanga pamoja na timu ya taifa hapo baadaye. Lakini pia Yanga pia wanaweza wakawa sehemu ya kunufaika na mradi wa upande wa vijana. Kwa mfano sasa hivi yupo kijana Clement Mzize ambaye ametoka kwenye timu ya vijana. Yanga hawajawa na wakati mzuri sana kwenye eneo la vijana pamoja na timu ya wanawake. Maana yake sasa wanakwenda kuweka userious tofauti na Simba ama Azam ama Mtibwa kwa upande wa soka la vijana ambao wametoa vijana wengi, wametoa wachezaji wengi. Simba kwenye upande wa soka la wanawake tayari wamefanikiwa kwa sababu walikuwa serious na bado wako serious. Tunaona kile ambacho mkifanya timu kufika ligi ya mabingwa kwa ukanda wa CECAFA na timu kuweza kufika ligi ya mabingwa Afrika kwa ujumla na kushika nafasi ya 4 ni jambo kubwa. Mafanikio yanaonekana. Manake sasa Yanga wanaona kabisa na sisi tunataka kuweka seriousness kuhakikisha kwamba tutapata mafanikio. Cedric Kaze manake ni mmoja kati ya makocha ambao nao pia wanaamini katika vijana, wanajua namna gani ambavyo wanaweza kukuza vijana. Historia nzuri kwa Cedric Kaze, amewahi kuhudumu pale Barcelona kama sehemu ya makocha ambao wanahudumu katika eneo la vijana. Maana yake anajua mikakati iko vipi, anajua namna gani ambavyo anakuja kuweza kuwalea vijana na kuendeleza vipaji vya vijana ambao watakuwepo na kuzalisha vijana wengi zaidi ambao watakuwa na tija hapo baadaye. Lakini vivyo hivyo anakuwa mkurugenzi wa ufundi, ameongezewa eneo lingine kwa upande wa Yanga Princess. Maana yake sasa tunaiona kabisa mabadiliko makubwa kwa upande wa soka la wanawake kwa timu ya Yanga Princess ambayo nayo pia tunaona seriousness utakwenda kuonekana. Anachukua nafasi ya Mwinyi Zahera ambaye alikuwa anasimamia soka kwa upande wa vijana pale Yanga. Kwa hiyo kiujumla, moja kwa moja naona kuna vitu ambavyo vitakwenda kutokea na mabadiliko makubwa, uzoefu wa Cedric Kaze. Lakini taarifa imeeleza pia hapa bado ataendelea kusalia kwenye upande wa kocha msaidizi, lakini sasa naona itafika wakati kama wamemteua katika eneo hilo, maana yake wamemwamini katika eneo hilo, itafika wakati Yanga itabidi pate kocha msaidizi mwingine ambaye atakwenda sasa kusaidiana na kocha Nasir Nabi kwa upande wa timu ya senior team, kwa sababu sasa hivi ataendelea kutumikia, lakini itafika wakati ambao majukumu yatakuwa mengi, maana yake itabidi atafutiwe msaidizi mwingine ambaye atakwenda kuhudumu kwenye upande wa senior team na yeye ataendelea majukumu mengine.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa kutoka katika uongozi wa Young Africans. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kuhabarika zaidi. Langu jina The Sport Lady Deborah Bintu Munisi, nilikuwa naye Emmanuel Charles.